Kampuni inajishughulisha na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kampuni inajishughulisha na kutoa huduma za afya kwa watu ambao ni dhaifu katika jamii, kwa maana kwamba tunashughulika na magonjwa yasiyoambukizwa na tunatibu kwa kutumia virutubisho. Kwa hiyo tunaposema tunatoa huduma za afya, tunafanya kazi ya kuunga mkono serikali, kwa sababu serikali ina dhamana kwa watu wake kwamba ihakikishe wanakuwa na afya njema. Vijana si wa Geita tu, lakini ni wa Tanzania yote. Wengi vijana tumebahatika kusoma, wengine tukaishia darasa la 7, wengine tukaenda mbali tukafika kidato cha 4, wengine tukafika kidato cha 6, wengine tumefika mpaka chuo kikuu. Lakini ukiangalia takwimu ya vijana wanaomaliza masomo kila mwaka ni wengi sana, na serikali haiwezi kukidhi mahitaji ya kuwaajiri wote, kwa sababu wanaomaliza kila mwaka ni wengi kuliko ajira zilizopo. Kwa hiyo kampuni ya Eternal imekuja na fursa ya ajira kwa vijana, lakini si kwa vijana tu, kwa wanawake, kwa wababa, yani maana yake kwa wanaume, lakini hata kwa walioajiriwa.
Kupitia kampuni ya Eternal ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya wenyewe kuweza kujiajiri na kuweza kujikwamua kiuchumi na wasiwe tegemezi. Tunashukuru sana, mwitikio uko vizuri, niseme kwamba ni positive kwa sababu watu wanavyozidi kuona wenzao wanapona katika hususani katika magonjwa sugu na watu wengine wanaongezeka, na tunawasaidia wagonjwa wengi sana kutibu magonjwa yao sugu. Pia tumewasaidia vijana kwa ajili ya kujitengenezea kipato na wameshaanza kuwa na biashara kubwa kupitia kampuni ya Eternal International.
Hakika umuhimu wa kutumia bidhaa hizi, cha kwanza ni kuimarisha kinga ya mwili wako, na cha pili kukuepusha na magonjwa yanayoweza kujitokeza baada ya kupungukiwa na virutubisho hivyo ambavyo utakuwa unapewa hapa kama tiba. Kiuhalisia ni kwamba jamii ya Geita lazima iweze kujua kwamba tiba asilia na hasa kama tiba zinazoweza kutolewa na huduma inaenda kuanzishwa kutolewa hapa katika tawi hili la Geita na kampuni ya Eternal ni tiba hizo sahihi zaidi na ni bora zaidi na inalenga kuepusha watu kuweza kuugua magonjwa mengine kama haya ambayo sio ya kuambukizwa.
Imeturudisha tulikotoka. Hata babu zetu walitumia dawa hizi za asili pamoja na vyakula, na matokeo yake tunaona kwamba waliishi kwa muda wa miaka mingi.
Nilikuwa na mtumbo huo ambao sasa hivi naona umeshuka, naenda kuisha, na matatizo mwilini yalikuwa mengi. Nimetumia bidhaa hizi, naona zinanisaidia sana.